Unajua sijawahi ona mahali Yesu aliingia pakabaki vile palivyokuwa. Haleluya, haijawahi kuwa. Bwana asifiwe. Yesu hajawahi ingia mahali kuna upofu akaacha watu wakiwa na upofu. Hajawahi ingia mahali watu wanateseka akawaacha wakiteseka. Haleluya. Kwa hivyo leo si tumeleta maendeleo. Haleluya. The moment we have landed here, kaka pastor, the moment we have landed here, na tumeanza kutabiri na kutangaza, Boror will not remain the same again in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Kama una imani, inua mkono wako. Sema hata mimi sitabaki nyuma. Sema hata mimi sitabaki nyuma. Sema maisha yangu hayatabaki vile tena, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umefinyiliwa, wewe ambaye umeonewa, sikia nikwambie, wakati Yesu ameladi hapa, ndiyo maisha inaanza kubadilika katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyu ndiye Yesu aliyekutana na vipofu wakapata kuona. Huyu ndiye Yesu aliyekutana na Bartimayo, mwana wa Timayo, akapata kuona. Niambie nihubiri sasa. Si niambie nihubiri. Kwa sababu nasikia ni kama ninakuweka. Na hii unataka kupokea Yesu ndio maisha ibadilike. Bwana asifiwe sana. Haki ungejua huyu Yesu alivyo mtamu. Haki ungejua mahali amenitoa. Haleluya. Kijana alikuwa msituni, yani msituni. Haleluya. Mahali hata nikikwambia jina inaitwa Kiriaini. Kiriaini inamaanisha kitu kinakula zingine. Bwana asifiwe.
Sikia, unaweza kuwa na macho mbili mazuri sana, unaweza kuwa uvai miwani, lakini sikia, Yesu akikuangalia anaona upofu. Bwana asifiwe sana. Anaona upofu, anajiuliza, kwani yani huyu jamaa haoni? Haoni vile nataka nimtumie, haoni vile nataka nimuinue, nimtukuze, nimuheshimishe. Hey, haleluya. Yesu akasema, Roho wa Bwana amenitia mafuta, maana naona kuna vipofu wengi katika Boror ambao wanasema tunaona vizuri. Bwana asifiwe. Na wanasema kisha nikiwa nimekamata hiyo, ambia jirani yako, nikiwa nimekamata hiyo. Hiyo. Sio na hiyo. Kwanza najisikia nikiwa haile. Ati hiyo ndio kuona. Sikia, hiyo sio kuona. Hiyo unajiongezea upofu. Haleluya. Mtu wa Boror, macho yako inafaa kufunguliwa. Sio haya tunaona ya mwili, lakini ya rohoni, uweze kuelewa mambo yalivyo na ni nini kimekufunga katika mji huu wa Boror. Ukipata kuelewa vizuri, hapo ndio utamwambia Yesu, nimeelewa ya kwamba nilikuwa kipofu, sasa naweza kuona. Sasa naweza. Yani unaona bali kwa roho, sio tu kwa macho ya mwili. Macho ya mwili na kuangusha. Haleluya. Ambia mchungaji, mwambie, sema ya mwisho tumalize. Bwana asifiwe sana. Yani wale ambao wamefinyiliwa. Haleluya. Kuna watu wamefinyiliwa, kuna watu wamekaliwa, kuna watu wamekanyangiwa, kuna watu wameelezwa ya kwamba hapa Boror, hey, huwezi endelea. Ukiweka biashara Boror utafunga kama huyo mwingine. Ukipeleka mtoto shule atakuwa kama huyo mwingine. Lakini Yesu akasema, mafuta ninayo ni kwa sababu ya wale wamefinyiliwa, ni kwa sababu ya wale wameonewa, ni kwa sababu ya wale wamekamatwa, ni kwa sababu ya vipofu, ni kwa sababu ya wafungwa. Sikia mfungwa, kuna kufunguliwa. Sikia kipofu, uwe na macho kwa sababu ya Yesu. Sikia uliyefinyiliwa, leo ni siku yako ya kuinuliwa katika jina la Yesu.
Mtu wa mji huu, nataka tuombe na wewe. Wale watu ambao wanatusikia ukiwa mbali na karibu, nataka tuombe na wewe. Unajua huwa tunakuambia Injili yetu haijachanganywa na haijachanganyikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu ambao wamefinyiliwa wanawekwa huru. Yohana Mbatizaji alituma wanafunzi wake akawaambia, endeni mkaulize kama huyu ni yule tulikuwa tunangojea ama tuendelee kungojea. Akamwambia, endeni mkaambie Yohana Mbatizaji mambo ambao mumeona Mbororo, mambo ambayo mumesikia, ya kwamba waliofungwa wanafunguliwa, waliokuwa mateka wanawekwa huru, waliokuwa wagonjwa wanapona, waliosahaulika wanakumbukwa, waliofinyiliwa na ufukara wanafunguliwa. Endeni mkamwambie mambo ambao mumeona na kuyasikia. Haleluya, praise be to God. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna kitu inaitangwa kule kwetu tunaitanga kukanyangia slippers. Yaani unakanyangiwa. Umewahi kanyangiwa slippers ukitembea? Ulikuwa umeamuka utembee na kabla hujasonga mtu anakanyanga slippers. Unakaa ni kama unatembea lakini utembei mahali. Kuna watu maisha yao yalikanyangiwa namna hiyo. Wanakaanga hapa Mbororo ni kama kuna mahali wanaenda lakini hawaendi mahali. Wanakaa kama wanaenda, wanasema nitaoa next year. Next year ikifika wanaahirisha. Wanasema wachana na huyo niliona ako na kiburi. Wanasema ni hiyo mwaka mwingine. Umekanyangiwa slippers, mtu wa Mungu. Unataka kuwekwa huru. Na mchana wa leo, asubuhi ya leo tumekuja, tumetumwa na Mungu tukuje hapa. Jamani, huku Mbororo mnaonanga watu wakikuja kuangalia mahali hiyo nini, hiyo pombe ya pesa kidogo inauzwa. Hiyo ndio mnaonanga wakikuja hii masaa. Hatuja kuja na hiyo biashara. Nimejua naweza kukukamata mara 7, mara 17. Lakini nikikuweka ndani unatoka kesho unaendelea kuwa mtumwa, maana umefungwa. Lakini naweza kukupatia Yesu siku ya leo, kitu ambacho kesho hata uhitaji kurudi tena, kurudishwa tena, kukamatwa. Haleluya! Si mtu wa Mbororo, mkuje tuombe. Karibieni hapa wamama, kujeni tuombe. Kujeni tuombe. Hapa mahali ambapo tumekanyanga, miguu yetu inabeba baraka. Tukirudi hapa 2023, mchungaji, tupate zile manyumba, maduka kubwa. Kwani pesa watu hapa wanaendaga kununua vitu wapi? Kwa nini wanaendaga kule mbali kununua vitu na wewe uko na duka hapa? Tunafungua huu mji katika jina la Yesu. Kujeni, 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 kujeni tuombe na nyinyi. Kujeni majamaa, Mungu awabariki. Kujeni niitie mpaka hao watoto wako hapo. Huu mji ni wa watoto, wa mama, wazee, kila mtu. Niitieni hao. Au watu, au huyu mama ako na mtoto, kujeni. Kujeni tu mpaka ng'ambo hii. Kujeni. Umewahi ona mtu amekuja kwako na ndiye anakuita, anakuambia ingia huku sitting room, na ni kwako. Na ni kwako, anakuambia ingia. Ingia mpaka huko unaweza keti na kiti ni yako. Haleluya. Kujeni tuombe na nyinyi. Maisha ya mwanadamu hubadilika wakati Yesu anahusika. Hata mama wacha kuambia watoto endeni mkaombewe. Kuja hata wewe. Waambie twendeni tukaombewe. Kuja. Kuja mama, kuja, kuja huku Mbororo ni kwenu. Huu mji ukikua hata hii boma yako inabarikiwa. Njoo tuombe na wewe. Njoo tuombe na wewe. Njoo tuombe. Wale wako kila mtu kuja, na wale wameketi kule kujeni watoto. Njooni tuombe na nyinyi. Huu mji ni wenu, sio wetu. Mji huu ukibarikiwa ni nyinyi mnabarikiwa. Maisha ya watu ikibarika ni nyinyi. Asante mzee, mpigieni ule mzee anakuja makofi. Mungu akubariki sana. Umekula chumvi, umeishi katika hii dunia kutuliko, umeona mambo mengi. Huu mkutano masaa yetu imeenda. Hata watu wa Mbororo Mungu anawapenda, tumewapatia muda mrefu sana. Huwa tunahubiri dakika 40 na hiyo ndio mwelekezi wetu Maina alikuwa ametupatia. Lakini tumeextend kidogo sababu ni nyinyi na tuko Mbororo na Mungu ametumana. Fungeni macho yenu, inueni mikono yenu mbele za Bwana. Kila mmoja funga macho yako, inua mikono yako kwa Bwana, inua mikono yako kwa Bwana. Kila mtu, kila mtu, uwe askari, uwe wa praise and worship, uwe nani, mikono yetu yote iko juu.
Juu ya kwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tumesimama katika mji wa Bororo ambapo umetutuma. Sisi hatukuwa tunajua hapa ni wapi, lakini ulitumana tukuje kwa watu wako ambao tumepata katika mji huu. Watu wengine wametoka manyumbani. Kuna watu wametusikia wakiwa nyumbani wakakimbia wakakuja. Kuna watu wametupata wakiwa kwa biashara zao wakafunga biashara wakakuja. Kuna watu wametupata wakiwa kwa safari wakasimamisha safari zao. Kuna wengine wametupata wakiwa kwa mashamba yao wakakuja. Baba, wamekuja kwako, hawajakuja kwetu. Tunawaweka mikononi mwako asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiye unasema katika neno lako ya kwamba Roho wa Bwana ako juu yangu, amenitia mafuta ili nihubiri Injili, nitangaze mwaka wa Bwana, nifungue mateka, niponye wagonjwa, nipatie watu wako tumaini. Na asubuhi ya leo ninatangaza kwa uwezo wa neno lako tuliosoma mahali hapa, ninatangaza neno lilo litimike katika maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Ninavunja kila upofu wa kiroho katika mji huu katika jina la Yesu. Ninaangamiza kile kinaangamiza watu, kile kinashika maisha ya watu, kile kinafunga hatima za watu, kile kimefunga destiny za watu. Roho ya ulevi, roho ya kunywa pombe kupindukia, roho ya ulevi wa watoto wadogo, roho ya vijana kutooa, roho ya kufungiwa na shetani, ninaisambaratisha asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ninavunja roho ya ukahaba, roho ya ukora wa kila aina, pepo ya wizi, maroho ya kuvunja duka, kila level yote ya ukora ninaiangamiza katika jina la Yesu. Ninaachilia uwezo wako katika mji huu in the name of Jesus. Hebu teremsha mikono yako chini. Nataka niombe na mtu. I'm feeling like kabla sijamalizia maombi haya, kuna mtu amejaribu, maisha imefika mwisho. Kuna watu ninasikia ya kwamba kuna watu wanatesekea katika kijiji hiki. Kuna mtu anakaa kama hakuenda shule na alienda shule na amesoma. Katika mji huu kuna wasomi, lakini wanakaa kama fukara, wanakaa kama mtu hakusoma. Hata wale watu hawajasoma wanakutusi, wanakuambia heri sisi hatukuenda. Hata wanatusi mama yako, wanakuambia mama, uliuza shamba usomeshe mtoto ndiye akufanyie nini? Na leo unanisikiza, sikiza, hii ni sauti ya Mungu, sauti ya mtumishi wa Mungu aliyetumwa ni sauti ya Mungu. Mungu huongea namna hiyo. Unasema ya kwamba mchungaji, maisha haya yangu yakibadilika hata nitafurahia sana. Unasema nimejaribu mambo mengi, nimejaribu kuacha ulevi, nimejaribu kuacha dhambi, nimejaribu hata nikabatizwa, nimejaribu kujiunga na kanisa, nimejaribu kuitwa majina hata ya kizungu akina Petro na akina Mary, na maisha yangu haibadiliki. Na unasema nijaribu huyu Yesu anayehubiriwa leo na hao askari. Kabla hatujatoka hapa, dakika 5 zinakuja, tukuachie kitu ambacho huwezi kununua kwa pesa. Inua mkono wako ukiwa mahali ulipo, inua kama shujaa. Mungu awabariki. Mimi natakanga watu ambao wanamaanisha, sababu sisi tuliongozwa hivyo, maisha yetu yakabadilika, sio kwa kiroho peke yake, hata kwa maisha ya kawaida, kwa kufanya kazi, kwa kuelimisha watoto, kwa jamii. Inua mkono wako vizuri, inua mkono wako vizuri kama mwanadamu. Mungu awabariki sana, ninawaona. Mungu awabariki. Inua vizuri mama, kama unainua dada yangu, inua kabisa. Kama uinui, rudisha chini. Maana mambo ya wokovu ni mambo ya maisha ya watu kubadilika, ni mambo ya hatima ya mwanadamu kubadilika, na sio kitu ya pata potea. Nijaribu ama nisijaribu, niinue ama nisiinue. Inua vizuri mkono wako. Mara ya mwisho nataka niombe na wewe. Nataka sasa, nataka ukiwa umeinua mkono wako, kama unamaanisha, ukiwa umeinua mkono wako, kuja, kuja ndugu yangu, wewe ndio uliinua mtu wa kwanza. Kujeni hapa. Kujeni hapa kama unamaanisha, kama ulikuwa unainua mkono, mpokee Yesu, maisha yako ibadilike. Kuja tu, kuja mpaka hapa. Hivi ndivyo tulifanyiwa, na ndio maana unatuona leo hata tunakuletea injili leo. Kama ulikuwa unacheza ama ulikuwa unaogopa, rudisha chini. Si mimi nimehubiri injili. Kama ulikuwa unacheza na kama ulikuwa unaogopa, rudisha chini. Kama ulikuwa unamaanisha, kuja mpaka hapa. Mimi sina shida hata nikiombea huyu. Simama hapa ndugu yangu, ndio uone vile tofauti ya mwanadamu ambaye anapenda Mungu na anajiwasilisha kwa kuja mpaka hapa dada yetu. Kuja mpaka hapa. Kuja, kuja mpaka hapa. Kuja mpaka hapa. Yes, hivyo ndio watu wanafanya. Njoo hapa, unakuja kwa Yesu. Njoo, njoo ndugu yangu, hata nisalimie. Mungu akubariki sana.
Yes, sasa kujeni, kujeni, kujeni bila kuogopa. Kujeni, tunawaitia kitu kizuri leo tu. Kama uko hapo nyuma na umeachwa, unaweza kuingia, lakini kama umeachwa kabisa, wewe achwa. Nataka simameni hapo sasa watoto. Mtanifuata. Unajua Yesu alisukuma hivyo mpaka akaingia akaitisha boat. Na hapa hakuna kaboti ya kukanyanga. Simameni hapo sasa, inueni mikono, funga macho yako. Rudia haya maneno nyuma yangu. Sema haya maneno nyuma yangu. Na Yesu Mwokozi, mchana wa leo nimesikia habari njema ya kwamba wewe unaokoa, na nimekubali ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu na makosa yangu. Yesu nisamehe, niokoe, nitakase. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima na ufute jina langu kwa kitabu cha mauti. Kuanzia leo nimeokoka na kuamini. Amen. Inua mikono hivyo tu nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, hapa Mborol ulitumana kwa ajili ya hawa watu wako, na sababu wamekukubali, hatujui maisha yao, lakini mbingu inajua na inashughulika. Ninawaweka mikononi mwako Bwana, mikono salama na thabiti ambayo hakuna mtu anaweza kukunyang'anya. Uwahifadhi na uwalinde, uwaonyeshe kanisa la kwenda ambayo inaamini ubatizo wa Roho na inaamini maisha matakatifu wa kuishie. Ninavunja ulevi, ninavunja addiction ya dhambi na kila level yote ya migoka na miraa na aibu zote za dhambi. Ninawaweka wakfu hawa ya kwamba shetani hatawashinda nguvu tena. Ninavunja roho ya kurudi nyuma na kuchanganyikiwa, nakataa roho ya kutojiamini na kutojua kile nimefanya katika jina la Yesu. Ubarikiwe na uinuliwe kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Simameni hapo, simameni hapo. Hapa kuna pastor anaitwa Pastor Maina. Pastor Maina ni one of our senior pastors na ndiye amewahubiria huyu mchungaji. Nataka mumusalimie hapa. Angalieni, angalieni mahali na point hapa tu. Geukeni hapa tu, hapa. Hapa kuna huyu ndugu ambaye ako na mtu. Mungu akubariki ndugu yangu na karibu sana. Nataka musimame hapa tu. Huyu mchungaji amehubiri. Yule endeni kwake. Geukeni hivi. Nikiombea mji, msalimie huyu mchungaji. Endeni tu hapa tu. Endeni tu hapo tu, pole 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 pole. Mungu awabariki. Mungu awabariki, Mungu awatende mambo makubwa. Mungu awatende mambo makubwa. Mungu awatende mambo makubwa. Tunawapenda. Kama hatungewapenda hatungekuja kwenu. Inueni mikono tubariki mji. Inueni mikono yenu tubariki mji. Baba, katika jina la Yesu, mji huu uko na biashara na ninabariki biashara za watu wako, lakini ninafunga biashara za bangi na pombe na ukahaba katika jina la Yesu. Kila ndanguro katika mji huu ninaachilia moto wako. Mahali ambapo watoto wadogo wasichana wanapotelea, ninaachilia moto mzito katika jina la Yesu. Si uliniambia ya kwamba yule nitafungua atafunguliwa na yule nitafunga atafungwa. Sasa ninafunga biashara potofu, ninafunga biashara ambazo zinahusika na vitu za wizi, mali inayoibiwa mbali na inaletwa katika mji huu. Ninafunga hizo biashara with authority and power in the name of Jesus. Na ninatangaza biashara za watu wako zinawiri, biashara za M-Pesa, biashara za maduka, biashara za kuuza unga, biashara za kusiaga mahindi, biashara zote, mashamba ibarikiwe, wasomi wa mji huu wachipuke, watu wapate kazi, pesa zikubali kukaa katika mji huu katika jina la Yesu. Watu wa mji huu wanunue magari na hoteli kubwa zijengwe mahali hapa. Ninabariki mchanga huu na ninabariki kizazi cha miaka kuanzia siku moja mpaka miaka 10 na kuanzia miaka 10 mpaka miaka 50 na wazee wa miaka 50 mpaka miaka 90. Ninabariki eneo hii, naongea na mtawala wa anga, aachilie maisha ya watu wako, mvua ya baraka inyeshe, iwe vyema na kila mtu katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mpe Yesu makofi.